Mamoja zinaweza nishinda, lakini nitajaribu kidogo kidogo.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Ndanezerewe kubana namwe hano iwanyu.
Nashukuru sana kufika hapa kwenu.
Nk'uko ijambo ry'Imana dusomye,
Kama hivyo neno la Mungu tumesoma,
Imana idusabye kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu.
Mungu anatuomba kukuwa na roho kama ile ilikuwa katika Kristo Yesu.
Uwo mutima wari muri Kristo Yesu wari umutima uteye ute?
Yule roho yenyewe ilikuwa ndani ya Kristo Yesu ilikuwa aje?
Uwo ni umutima watumye Imana iva mu ijuru ikohereza umwana wayo Yesu Kristo
Yule ni roho ambayo Yesu Kristo alimtuma mtoto wake hapa duniani
kugira ngo aze gupfa kubw'ibyaha byanje nawe.
ili akuje kukufa kwa ajili ya dhambi yangu na yako.
Ni umutima w'urukundo rutangaje.
Roho ya upendo
Uwo ni wo mutima Imana idusaba nk'aba abigishwa bayo.
ndiyo roho Mungu anatuomba
Twebwe abana b'Imana,
sisi watoto wa Mungu,
twebwe abakiriye agakiza,
sisi wenyewe wameokoka.
Imana iradusaba kugira umutima wari muri Kristo Yesu.
Mungu anatuomba kukuwa na roho kama ile ilikuwa ndani ya Kristo Yesu.
Uwo mutima kuko byanditswe muri Yohana ku 13 no ku 35,
Yule roho sasa tena tunakuja kuiona katika kitabu ya Yohana 13 mstari wa 34. Mwenyewe ako na kitabu tena, mtatusomea.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo: ndabaha itegeko risha ngo mukundane nk'uko nabakunze, mube ariko namwe mukundana.
Nawapea neno mpya, mupendane kama vile nilivyowapenda.
Ile ni amri mpya Mungu ametupa
Hiyo ni amri mpya, iyo ni itegeko risha Imana yaduhaye,
kugira ngo twebwe dukundane.
ili sisi wenyewe tukuwe na upendo.
Iyo dukundanye twebwe abakristo,
Sisi wa Kristo tukikuwa na upendo,
ubwo tuba tugaragaje urukundo rw'Imana.
kwa hiyo tunaonyesha upendo wa Mungu.
Ntidushobora kuvuga ngo dukunda Imana tudakundana twenyine,
Hatuwezi sema tunampenda Mungu kabla hatujapendana sisi kwa sisi.
ubwo tuba turi abanyabinyoma.
Hapo tutakuwa tunadanganya.
Ariko iyo dukundanye twebwe twenyine,
Lakini tukikuwa na upendo sisi kwa sisi,
ubwo tuba tugaragaje umutima w'Imana.
kwa hiyo tunaonyesha roho ya Mungu.
Kandi uwo mutima w'urukundo nawusanze muri rino torero ryanyu hano.
Tena hiyo roho ya upendo nimeiona katika kanisa yenu.
Nanje itorero nkoreramo hariya muri Dallas
Na mimi kanisa yenye nafanya kazi hapo Dallas,
ni ikanisa ry'abimukira nk'uku kwacu hano.
nayo ni kanisa ya Warefugee.
Ariko natangajwe na pasiteri.
Lakini kuna mambo pastor amesema ikanigusa kwa roho.
Ubwo yavugaga hejuru y'umukristo wamuhamagaye,
Wakati alikuwa anasema kwa mambo ya Mkristo mwenyewe alimpigia simu,
mbona uburyo byamukoze ku mutima ko atakoze follow up.
nikaona gisi imemgusa kwa roho,
Nanje numva nosaba imbabazi.
na mimi nikasikia naweza omba msamaha.
Ningera iwacu nanje nzasaba imbabazi,
Nikifika na mimi kwetu nitaomba msamaha,
kubera ko hari abantu benshi bampamagara,
kwa sababu kuna watu wengi na mimi wananipigia simu,
ariko simbashe gukurikiraho ngo mbabaze kore uko mbabaze menye uko bameze n'uko byagenze,
hata na mimi sikumbuki kuwapigia simu nikiwauliza mambo inaendelea aje,
kubera imirimo na shuguri zo muri kino gihugu.
kwa sababu ya shughuli mingi za hii nchi.
Ariko umutima w'urukundo
Lakini roho wa upendo
ni umutima w'impuhwe.
ni roho ambayo iko na huruma.
Hano mu gitabo cya Matayo ku 9 no ku 36
Katika kitabu ya Mathayo 9 mstari wa 36
haragaragaza umutima w'impuhwe nka ziriya nabonanye pasiteri wacu hano.
inaonyesha roho ya huruma.
Yesu, ijambo ry'Imana riravuga ngo Yesu ubwo yagendaga abwiriza mu midugudu,
Wakati Yesu alikuwa anaenda kihubiri katika vijiji,
yabonye ngo abantu benshi bamuzaho,
Akaona watu wengi wakikuja mahali alikuwa.
Bamwe ngo baje bashonje,
Wamoja walikuja walikuwa na njaa,
abandi baza barwaye,
wengine wakikuja wako wagonjwa,
abandi bazana abarwayi babo.
wengine wakakuja na wagonjwa wao.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo abonye abantu uko ari benshi arabababarira,
Neno la Mungu linasema hivi, akiona watu wamekuja wengi sana akawahurumia,
kuko bari barushe cyane.
kwa sababu walikuwa wamechoka sana.
Wowe iyo ubonye abantu wumva ubagiriye imbabazi?
Je, wewe ukiona watu unasikia uko na huruma?
Iyo ubonye umuntu ugowe umugirira impuhwe?
Ukiona mtu mwenyewe ako na shida unafikiria aje?
Yesu arasaba ko tugira umutima ngo ari muri Kristo. Imana irasaba ko tugira umutima ngo ari muri Kristo Yesu,
Mungu anatuomba tukuwe na roho kama ile ilikuwa katika Kristo Yesu, roho wa upendo,
umutima w'urukundo, umutima w'impuhwe
roho wa kukuwa na huruma,
na huruma, umutima ukunda abantu bose,
roho yenye inapenda watu wote, roho yenye
umutima ubabarira, inahurumia.
unahurumia watu. Kama kuna wenyewe wamekukosea unawahurumia.
Uwo ni wo mutima Imana idushakamo.
Hiyo ndo roho Mungu anataka tukue nayo.
Nitwagira uwo mutima ngo ari muri Kristo Yesu,
Tukikuwa na hiyo roho yenyewe ilikuwa katika Kristo Yesu,
hakaba hari abantu duturanye,
na tunaishi na watu
hakaba hari abantu dukorana,
au tunafanya kazi na watu,
hari abantu twigana,
kuna watu tunafanya kazi nao au tunasoma nao,
abo bantu tukabona batazi Yesu,
au tunaona hawako na tabia nzuri,
abantu batazi Imana,
watu wenye hawajui Mungu,
abantu bahe barimbuka.
watu wanataka kuangamia.
Niki Imana idusaba kuri abo bantu?
Nini Mungu anakuomba na mimi akiniomba kwa hao watu?
Imana iradusaba kwera imbuto nziza,
Mungu anatuomba tuzae matunda mema,
tubereke urukundo, tubakunde, tubiyegereze, tubatumire mu rusengero.
tuwaonyeshe upendo, tuwapende, tuwakaribishe, tuwaambie wakuja kanisani.
Iryo ni ryo tegeko Imana yadusigiye nk'abigishwa bayo.
Hiyo ndo neno Mungu ametuachia kama wanafunzi wake.
Yesu amaze kuzuka
Yesu wakati alifufuka
ngo yabanye n'abigishwa be iminsi 40,
alikaa na wanafunzi wake siku 40.
ngo abereka uko bazasigara babayeho ubuzima bwabo.
Anawaonyesha jinsi watabaki hapa duniani wakikaa hapa duniani.
Hari ijambo yababwiye hariya mu butumwa bwiza uko wanditse na Matayo 28 no ku 16
Kuna neno aliwaambia katika kitabu Mathayo.
cha Matayo 28 na sura ya 16 kuanzia pale. Yesu yarababwiye,
Yesu akawaambia hivi,
yababwiye ngo nimugende mu mahanga yose,
nendeni nchi yote
muhindurire abantu bose kuba abigishwa banje,
muhubiri watu wa
mugeuzie watu wote kuwa wanafunzi wangu.
ya.
Ile ni neno Yesu aliambia wanafunzi wake.
Hiyo ndi neno aliwaambia wanafunzi wake.
Ibyo nibyo natwe Yesu adusaba uyu munsi,
Na sisi kwa siku ya leo Mungu anatuomba hivyo,
nuko tuzana abandi tukabazana kwa Yesu.
tulete wengine hapa kanisani.
Ushobora kuvuga uti njyewe sinzi Bibiliya,
Unaweza sema mimi sijui Biblia,
uti njyewe ntabwo ndi pasiteri, ariko Yesu asiga abwira ijambo
mimi si pastor. Lakini Yesu wakati alisema hii neno,
ni wowe nanje, abamwakiriye bose, abamwakiriye bose.
ni wewe na mimi alikuwa anaambia. Wenyewe wamempokea wote.
Twebwe twese ni inshingano zacu zo kuzana abandi kwa Yesu.
Sisi ni bora tufanye bidii ya kuleta wengine katika kwa Yesu.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Bene data,
Ndugu wapendwa,
hari ijambo riri mu gitabo cya Daniyeli
kuna neno yenyewe inayopatikana kwa kitabu ya Danieli.
rivuga ngo abahamagariye abandi kuza kwa Yesu,
Wale wote waliita wengine kwa kuja kwa Yesu,
ubwo tuzogera mu ijuru ngo bazambikwa ikamba rirabagirana nk'inyenyeri,
wakati tutafika mbinguni watavikwa taji zitang'aa kama nyota.
taji inaungana sawa nyota. Rero bene data, abamama bari hano, abapapa bari hano, abakobwa bari hano, abahungu bari hano, muharanire kuzana abantu kwa Yesu.
Kwa hiyo ndugu zangu, wamama mko hapa, wababa mko hapa, wasichana mko hapa, wavijana mko hapa, Fanyeni bidii ya kuleta watu katika Kristo.
Ahubwo twe ukavuga uti: "Nanjye ngomba kuzana umuntu umwe kwa Yesu."
Useme basi hata na mimi nilete mmoja katika kanisa au nimlete mmoja kwa Kristo.
Kandi ibyo ngibyo birashoboka.
Na hiyo inawezekana
Ugize uwo mutima nk'uwari muri Kristo Yesu,
ukikuwa na hiyo upendo wenye ulikuwa katika Kristo Yesu, roho ya upendo, roho
umutima w'urukundo, umutima w'impuhwe, ya huruma, ugasenga,
ya huruma. Kuomba, unaomba,
ugasengera wa muntu ubona uri mu mwijima,
unaombea yule mtu mwenyewe unaona ako na shida au ako kwa giza, unaomba Mungu,
ukinginga Imana, ukamwereka wa muntu, ukamwereka urukundo,
yule mtu unamuonyesha upendo,
uwo muntu wamuzana kwa Yesu.
yule mtu unaweza muleta mbele ya Yesu.
Hanyuma nawe ubwo Imana izaguhamagara,
Halafu na wewe wakati Mungu akikuita,
nawe ukazagabana kuri iriya migabane y'abazambikwa ikamba rirabagirana nk'inyenyeri.
na wewe ukifika huko mbinguni utapewa zawadi.
Yesu ashimwe cyane. Bwana asifiwe sana.
Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Rero bene data,
Kwa hiyo ndugu zangu,
icyo mbasaba uyu munsi wa none,
kwa siku ya leo kitu nawaomba,
kugira ngo izi ndaraza zose hano hazuzure,
hizi viti zote ili kuje kujaa,
ntabwo ari umurimo wa pasiteri gusa, ni umurimo wawe, ni umurimo wanje, ni umurimo wacu twebwe twese.
si kazi ya pasta tu, ni kazi yako, ni kazi yangu, ni kazi yetu sisi sote.
Bariya bantu badasenga,
Wale watu wote hawakuji kanisani,
bariya bakeneye ride kuza ku rusengero,
nao wanataka wakuje kanisani.
wewe nimba ufite imodoka,
Wewe kama uko na gari,
hari umuntu ukeneye kuza ku rusengero, ukitanga nawe ukaza kumuzana uwo muntu ku rusengero.
kuna mtu mwenye anataka kukuja kanisani, na wewe unaenda kumchukua kumleta kanisani.
Pasiteri ntiyozana abantu bose bakeneye kuza ku rusengero.
Pastor hawezi chukua watu wote wakuja kanisani.
Twebwe twese tukumva ko kubaka ubwami bw'Imana ari inshingano zacu.
Sisi sote tunasikia kujenga ufalme wa mbingu ni sisi sote.
Yesu ashimwe cyane.
Mungu awabariki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Rero bariya abanyeshuri mwigana,
Au wenye mnasoma pamoja,
bariya bataza ku rusengero,
au wenye hawakuji kanisani, ni wewe mwenyewe unaweza kuwaalika.
ni wowe ugomba kubatumira, ukabereka imbuto nziza, ukabereka urukundo.
Unaonyesha upendo.
Uberetse urwo rukundo rero,
Ukiwaonyesha upendo,
ukamwereka urukundo nk'urwo Yesu yadukunze.
ukiwaonyesha upendo kama ile Kristo alitupenda.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo kubw'urwo rukundo ngo yatanze umwana wayo w'ikinege
Kwa hiyo upendo Mungu alitupea mtoto wake
wa kipekee, araza arapfa ku byaha byacu.
wa kipekee, akakuja akakufa kwa ajili yetu.
Rero itorero ry'Imana,
Kwa hiyo kanisa la Mungu,
Yesu aradukunda
Mungu anatupenda
kandi afite umugambi mwiza ku bugingo bwacu.
na tena ako na mazuri kwa maisha yetu.
Yesu afite umugambi mwiza ku bugingo bwacu,
Mungu ana nzuri kwa ya.
ana nia nzuri kwa ajili ya maisha yetu. Ariko ikintu gikomeye Imana idushakaho
Lakini kitu nguvu sana Mungu anapenda kwa sisi
ni ukugira ngo tuzane abandi kwa Yesu.
ni kusudi tulete wengine katika Kristo.
Hari impamvu itumye twebwe tukiriho uyu munsi.
Kuna sababu yenye inatuma sisi tuko hai kwa siku ya leo.
Hari benshi mwebwe muzi,
Kuna watu wengi nyinyi mnajua,
hari benshi nanje nzi
kuna wengine na sisi tunajua
batakiriho kuri uyu munsi.
walishafariki, hawako kwa siku ya leo, hao Mungu amewaita.
Abo ngabo Imana yarabahamagaye. Rero hari impamvu itumye twebwe tukiriho.
Kwa hiyo kuna sababu sisi bado tuko hai,
Si ukugira gusa ngo turye,
si kwa kusema tukule tu, si kwa kusema tuendeshe magari, si kwa kusema tununue manyumba mazuri,
si ukugira ngo dutware amamodoka meza, si ukugira ngo tugure amazu meza, ariko ni ukugira ngo twamamaze ubwami bw'Imana,
lakini inabidi
tuitangaze injili ya Bwana, tuitangaze injili ya Bwana.
tuitangaze Injili. Ya tuvuge ubutumwa bwiza.
Imana yatuzanye muri kino gihugu,
Mungu alituleta kwa hii nchi
iduhuza n'abandi bantu bari batuye mu duce tutari dutuyemo,
ikatuunganisha sisi sote na wengine walikuwa wametoka zingine nchi tofauti,
kugira ngo tuberere imbuto nziza.
ili tukuje kutoa matunda mazuri.
Iyo usomye ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka
Injili kama ilivyoandikwa na Luka
ku 19 no ku murongo w'10,
19 mstari wa 10,
iravuga ngo Yesu Yaje gushaka no gukiza icyazimiye,
Mungu alikuja kuponyesha na kutafuta kilichopotea.
kilichopotea. Ni ukuvuga ngo jewe nawe twari twaratakaye,
Kwa hiyo ni wewe ni mimi, sisi tulikuwa tumepotea.
twagira ubuntu bwo kumenya Imana. Rero
Kwa hiyo tumekuwa na neema ya kujua Mungu.
tuza hano turi mu nzu y'Imana.
Sasa tukakuja hapa mbele za Mungu.
Devoir yacu ni iyihe nk'itorero?
Homework yetu kama watu wa kanisa
Ni kuitangaza Injili,
ni kutangaza Injili, ni kuvuga ubutumwa bwiza,
ni kuwa na ule upendo uliokuwa katika Kristo,
ni ukugira umutima nka wa wundi wari muri Kristo Yesu.
kupendana sisi,
Dukundane twebwe ubwacu, tube dufite umutima w'impuhwe,
kuwa na huruma, na tuwalete wengi kwa Kristo.
hanyuma tuzane abandi kuri Kristo.
Ico nico Imana idushakaho.
Hiyo ndo Mungu anataka.
Kandi ntibidusabwa kuba tuzi amaverse menshi yo muri Bibiliya,
Si kwa kusema ati useme wewe unajua Biblia sana,
ni kuwa tuna roho ya Bwana.
ni kukuwa na roho ya Mungu.
Uwo ni umutima w'urukundo.
Hiyo ni roho ya upendo.
Uwarwara muri twebwe tukamusura,
Kama kuna ndugu yetu mwenye amegonjwa, tunaenda kumuona.
ufite ikibazo tukamureba,
Mwenye ako na shida, tunaenda kumuona.
ukeneye ride yo kuza ku rusengero tukaja kumureba, tukaja kumuzana.
Mwenye anataka kukuja kanisa, tunaenda kumchukua.
Ico nico Imana idushakaho.
Hiyo ndo Mungu anataka tufanye hivyo kwa siku ya leo.
Rero torero ry'Imana,
Kwa hiyo kanisa ya Mungu,
tugire umutima nk'uwari muri Kristo Yesu,
tukuwe na hiyo roho kama ya Kristo Yesu, roho ya upendo, roho ya huruma.
umutima w'urukundo, umutima w'imbabazi. Imana ifite umugambi ku bugingo bwacu,
Mungu ana sababu
kwa maisha yetu.
kwa maisha yetu.
Murabona turiho turabyarira muri kino gihugu ba sogokuru na ba data batabayemo.
Kwa hiyo tunaanza kuzalia kwa hii nchi, wababu zetu hawakuishi kwa hii nchi.
Murabona dufite abana beza cyane,
Tuko na watoto wazuri,
tugomba kubarera tubereka Imana.
tunaweza kuwalea vizuri, tukawaonyesha njia ya kupenda Mungu.
Kino gihugu kirimo ibintu byinshi, kirimo ibintu byinshi bidisireye abana bacu.
Hii nchi kuna vitu mingi yenye natuma watoto wanaenda vibaya.
Icyo dufasha gusa ngo turere abana bakaba abantu bazima
Yenye inaweza tusaidia ni bora tulee watoto wetu wakuwe watoto wazuri.
ni ukubarerera mu ijambo ry'Imana,
Ni kuwalelea katika jina la Mungu.
ni ukubarerera mu ijambo ry'Imana, tukabigisha gukunda Imana,
Ni kuwalelea katika jina la Mungu. Tunawafundisha kujua neno la Mungu.
tukabigisha gusenga.
Tunawafundisha kuomba.
Kandi ntibigomba kubera hano mu rusengero gusa,
Haiwezi kuwa tunawaleta hapa kwa kanisa tu,
iwacu mu ngo zacu,
kwetu kwa manyumba.
mbere y'uko turyama,
Kabla hatujalala ni bora tuombe kwanza, tuonyeshe watoto.
ni ukwicara mu nzu twebwe nk'ababyeyi,
Sisi kama wazazi tunakaa kwa nyumba, tunasoma neno la Mungu,
tugasoma ijambo ry'Imana, tukabaza abana uko biriwe, tugasengera abana, tugasengera igihugu dutuyemo, tugasengera igihugu iwacu twavuye, kuko tuzi ko Imana yacu ari Imana izayumva gusenga.
tunauliza watoto, je, mumeshinda aje? Tunaombea watoto, tunaombea nchi yenye tunaishi hapo, tunaombea nchi yetu mahali tumetoka, kwa sababu tunajua Mungu wetu ni Mungu mwenyewe anajua, anasikia maombi yetu.
Imana yacu izikora imirimo ikomeye. Imana yacu ikora imirimo ikomeye.
Mungu wetu anafanya mambo ya ajabu.
Imana izadukoresha
Mungu atatutendesha mambo kwa hii nchi yenye tunaishi,
muri kino gihugu turimo, tuzakora ibikomeye ku bw'icyubahiro cy'izina ryayo.
tutafanya mambo makubwa sana.
Yesu ashimwe cyane.
Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Rero torero ry'Imana,
Kwa hiyo kanisa la Mungu,
icyo Imana idusaba
kitu Mungu anatuomba tukuwe na roho kama ile ilikuwa ndani ya Kristo Yesu,
ni ukugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu, umutima w'urukundo. Ni umutima w'urukundo.
roho ya upendo.
Dukundisha Imana ibitekerezo byacu byose,
Tupende Mungu kwa akili yetu yote,
dukundisha Imana imbaraga zacu zose,
tupende Mungu kwa nguvu zetu zote.
dukundisha. Nitwakunda Imana urwo rukundo.
Tukipenda Mungu hiyo upendo.
Hariya muri Yohana batubwiye ngo itegeko rishya Imana iduhaye,
Kwa hiyo kwa kitabu ya Yohana neno limetuambia amri mpya tumepewa,
amuri mpya Mungu ametupa, ni dukundane.
tupendane sisi wenyewe.
Twebwe abari mu itorero dukundane,
Sisi wenyewe kwa kanisa tupendane.
dukunde bariya bantu duturanye, dukunde bariya bantu dukorana,
Tupende wenyewe watu wa jirani zetu. Tupende watu wenyewe tunafanya kazi pamoja,
kandi tube turi abantu bafite umutima w'impuhwe.
tukionyesha roho ya ya huruma.
Ya huruma. Yesu kuko yagendagendaga
Wakati Yesu alikuwa anatembea tembea,
yabonye abantu ngo basa n'intama zidafite umwungeri,
aliona kama kondoo zikitembea kama hazina mchungaji,
ngo abagirira impuhwe,
akakuwa na roho ya huruma,
agaburira abari bashonje,
akapea chakula wenyewe walikuwa na njaa, wenyewe hawakukuwa na manguo akawavika manguo,
yambika abari bambaye ubusa, ngo ababwira n'ubwami bw'Imana, ababwira n'ubwami bw'Imana, akayitangaza Injili.
na akakuja kuambia habari za Injili.
Ico nico Imana idushakaho bene data.
Kwa hiyo Mungu anataka na sisi tufanye hivyo.
Rero ntimwibagirwa ibintu byose navuze uyu munsi. Mkisahau kila kitu ambayo niliongea leo,
Ntimwibagirwe ikintu icyo ari cyo cyose yababwiye ku munsi wa none.
mkumbuke kitu moja, mkumbuke hii neno moja tu,
Byibura umenye ufatemo ijambo rimwe
kuwa na ile roho ilikuwa katika Bwana wetu Yesu, na ile ni roho ya upendo,
ya kugira umutima ko wari muri Kristo Yesu.
ni roho ya upendo,
Umutima w'urukundo, gukunda umuturanyi,
kumpenda jirani, kupendana sisi katika kanisa na kuitangaza Injili.
gukundana twebwe ubwacu mu ikanisa no kuvuga ubutumwa bwiza.
Je, kuna mtu anayehitaji kuwa na ile roho?
Hari umuntu ukeneye kuba afite uwo mutima.
Kuna mtu anayehitaji kuwa na ile roho ambayo ilikuwa katika Bwana Yesu?
Hari umuntu waba ukeneye kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu.
Kuna mtu anahitaji kuwa na ile roho? Hamuhitaji kuwa na ile roho ambayo ilikuwa katika Bwana. Hamuhitaji kuwa na ile roho.
Ntimushaka kugira umutima kuri muri Kristo Yesu, umutima w'urukundo,
Roho ya upendo. Roho ya upendo.
umutima w'urukundo,
Roho ya kuitangaza Injili.
umutima wo kuvuga ubutumwa bwiza.
Bene data,
Kwa hiyo ndugu zangu,
iri torero ryacu,
hii kanisa yetu,
umuntu wese yumve ko ari itorero ryiwe.
kila yeyote mwenye ako hapa ujisikie kama ni kanisa yako, si kanisa ya pasta,
Ntabwo ari itorero rya pasiteri, ni kanisa ya Mungu, na sisi ni watoto wa Mungu.
ni kanisa ya Mungu, ni kanisa ry'Imana, twese turi abana b'Imana.
Ni wajibu wetu kuhubiri neno la Mungu.
Ni byiza ko twese tuvuga ubutumwa bwiza.
Ni wajibu wetu kuwaleta wengine katika neno, nyumba ya Mungu.
Ni byiza ko tuzana abandi bose mu nzu y'Imana.
Ndumva nifuza ko twasenga,
Nasikia nataka tuombe.
dusabe Imana ngo iduheze umutima ko ari muri Kristo Yesu.
Tuombe Mungu atupee roho kama ile iko katika Kristo.
Nanje ubabwira uwo mutima ndawukeneye,
Kwa hiyo hiyo roho na mimi nataka.
ndabizi ko nawe ukeneye uwo mutima.
Najua na wewe unataka.
Nanejejwe cyane no kubona pasiteri afite uwo mutima.
Nimefurahi sana kuona pastor ako na hiyo roho.
Imana imuheze umugisha, kandi ndizera ko n'itorero namwe mufite umutima,
Mungu akubariki. Na ninajua vizuri kama na nyinyi washirika mko na hiyo roho.
kugira umutima ko ari muri Kristo Yesu.
Kukuwa na roho hiyo, ile roho yenye ilikuwa ndani ya Kristo Yesu.
Rero ndifuza ko twese duhaguruka,
Kwa hiyo naomba sisi sote tusimame, pastor atuongoze, atuombee, atuombee,
pasiteri atuje imbere, adusabire, adusabire, avuge ngo Mana utange uwo mutima ngo ari muri Kristo Yesu.
akiomba Mungu utupee hiyo roho.
Twebwe twese Imana iduheze kugira uwo mutima wari muri Kristo Yesu.
Sisi sote Mungu atupee hiyo roho yenye ilikuwa ndani ya Yesu Kristo.
Mwebwe abari hano Arkansas,
Sisi wenyewe tuko hapa Arkansas, wenyewe wako Dallas, wenyewe wako Amerika,
abari Dallas, abari Amerika, tugire umutima wari muri Kristo Yesu, umutima w'urukundo, umutima w'imbabazi,
tukuwe na hiyo roho, roho ya upendo, roho ya huruma,
umutima wo kubabara kubw'abariya barimbuka batamenya Imana.
roho ya kusikia huzuni kwa wale wote wanakufa bila kumjua Mungu.
Imana idufashe
Mungu hawabariki.
kino cyumweru aho tugenda hose,
Hii wiki yote tukitembea, kwenye tunaenda kazi,
aho tugenda mu kazi, aho tugenda ku ishuri, ku masomo,
kwenye tunaenda kwa masomo,
abatubona bose
wenyewe wakituona wote
bavuge ati uyu mumama hari ikintu cyahindutse muri we,
waseme huyu mama au huyu baba
uyu mupapa hari ikintu cyahindutse muri we, uyu musore hari ikintu cyahindutse muri we.
kuna kitu yenye iko ndani mwa roho yake. Huyu kijana kuna kitu yenye iko ndani mwa roho yake, amebadilika.
Nuko azoba afite umutima ngo ari muri Kristo Yesu.
Ni kwa sababu atakuwa ako na hiyo roho yenye ilikuwa ndani ya Yesu Kristo.
Imana ibaheze umugisha, ndabakunda,
Mungu awabariki sana.
Nimewapenda, nitaendelea kuwaombea.
Nzakomeza mbasengera, kandi natwe twizere ko muzakomeza mudusengera.
Kwa hiyo na mimi naamini na nyinyi mtaendelea kutuombea.
Tuzongera tubonane kandi Imana nibishaka, kandi tutabonanye hano ku isi.
Tutaonana tena Mungu akipenda. Kama tuonane tena hapa duniani, sisi kama tuko na
Ibyiringiro by'abakristo, ibyiringiro by'abakristo, matumaini ya Wakristo,
matumaini ya Wakristo, tutaonana huko mbinguni.
Tutaonana mbinguni.
Kama tuonani tena hapa duniani, tutaonana mbinguni.
Sinzi ubwo ngubwo mu ijuru aho tuzobana tutongera gutandukana ubundi.
Mahali tutakaa sisi sote hatutaongeza tena kuachana.
Aho ngaho Yohana yarahabonye hariya mu Byakozwe n'Intumwa,
Hapo nimepaona katika kitabu ya Matendo ya Mitume,
ngo yabonye amahanga yose, ngo yabonye ngo Imana yamweretse amahanga menshi cyane,
Mungu akamuonyesha taifa zote za dunia, watu wakiongea ndimi mingi, mingi sana.
abantu bavuga indimi nyinshi cyane, bavuye mu moko atandukanye,
Walikuwa wametoka katika,
bose ngo bari hamwe, bose bari hamwe, ngo baramya Imana, bavuga ngo uwera, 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 urera cyane.
wote walikuwa pamoja, walikuwa wanamuabudu Mungu. Yera ya walikuwa wanamuomba ya takatifu mtakatifu.
Aho ngaho mutakatifu, mutakatifu.
Ya
Ubwo aho ngaho ni ho tuzobana tutagitandukana ukundi.
hapo ndo kwenye hatutaongeza kuachana tena.
Nta Dallas na Arkansas bizongera kubaho, twese tuzaba turi imbere y'umwami wacu tumuramya iteka n'iteka.
Sisi sote tutakuwa mbele zake tukiendelea kumshukuru.
Murakoze cyane pasiteri, udusengere,
Asante sana Pastor, utuombee.
Imana ibaheze umugisha cyane.
Mungu awabariki sana.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo linasema tuwe na roho kama ile iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Mungu, roho hiyo ichukie kila mmoja. Wakati huu iweze kuwa wakati wa Pentekoste katika kanisa hili. Kwa neno hili kila mmoja ajisikie unyenyekevu uliokuwa ndani ya roho ya Yesu Kristo. Kila mmoja ajisikie kuwajibika kumleta mwingine kwa Yesu Kristo. Kila mmoja ajisikie kuwajibika kwamba neno hili ambalo Yesu aliliagiza kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wafuasi wangu linanihusu mimi, na mimi niweze kufanya sehemu yangu ya kuwaleta wengine kwa Yesu Kristo kwa njia ya mwenendo wangu na kwa matendo yangu. Iwe hivyo kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu ajazwe Roho wako Mtakatifu. Tunakwenda kumweka mhubiri wetu mikononi mwako ambaye ulimlinda njiani alipokuja na ametimiza kazi yako. Mjazie tena palipotoka neno hili, ulijazie tena na umpe afya, umpe nguvu. Ee Mungu, atakaporudi amani yako imtawale, imfikishe salama nyumbani, na daima katika kanisa lako aweze kutenda yaliyo mapenzi yako, aweze kuwa na roho ile ile iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, roho ya upendo na roho ya kuhurumia wengine. Naamini kwamba sote tumekwenda kubarikiwa na wewe kupitia neno hili, na tunakwenda kujazwa Roho wako Mtakatifu akituongoza kuwa wanyenyekevu na kuwa na bidii kutimiza jukumu letu na wajibu wetu wa kupenda Mungu kwa roho yetu yote, kwa akili yetu yote na kwa mali zetu, na pia kuwapenda ndugu na jirani kama nafsi zetu wenyewe. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba hivyo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tupigie neno la Mungu makofi.